الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الملك القدوس السلام، الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani tungali tunaishi katika Suratun Naba, na katika darsa iliyomalizika tulikuwa tunazungumzia ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea matukio ambayo yatatokezea siku ya Kiyama kwa malengo ya kuthibitisha hoja ya uwepo wa kufufuliwa. Tukasema wayafsilu Allahu baina alkhalaiq, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka upambanuzi baina ya viumbe wake. Wayafsilu Allahu baina alkhalaiqi bihukmihi alladhi la yajuru, Allah atahukumu baina ya viumbe wake kwa hukumu ambayo haina ujeuri ndani yake. Watuqadu naru jahannama, na siku hiyo utakokwa vizuri moto wa Jahannam, allati arsadaha Allahu, moto ambao ameusubirisha Mwenyezi Mungu, wa a'addaha litaghina, na Mwenyezi Mungu ameuandaa makusudi kwa yoyote yule ambaye atakuwa na sifa hii katika wale ataghina, wale watakaopetuka mipaka ya Mola wao tabaraka wa taala. Wajaalaha mathwan lahum wa maaba, na Mwenyezi Mungu ameufanya moto huo kuwa ndiyo mafikio yao na ndiyo marejeo yao vile vile. Anasema mathwan lahum wa maaba wa annahum yalbathuna fiha ahqaban kathira, na kwamba waovu watakaa katika moto wa Jahannam humo ndani yake kwa hukumu nyingi. Tukasema walhuqubu, na hukubu moja, hukubu moja ala ma qalahu kathirun min almufassirina, kwa namna walivyosema wengi katika wenye kufasiri Qur'ani, hukubu moja 80 sanatan, ni miaka 80. 80 sana, miaka 80, hiyo ni hukumu moja. Wao wanaambiwa labithina fiha ahqaba, watakaa ndani ya moto kwa hukumu nyingi, maanake 80 mara 80 mara 80 mara 80 kuendelea huko, hazina mwisho. Anasema fa idha waraduha, pindi watakapokuja katika moto wa Jahannam, la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja ndani yake humo kitu chochote cha baridi wala kitu chochote kile kinywaji cha kupooza makoo yao. Ai, yani la ma yubridu juludahum, hakuna chochote kitakachoweka ubaridi katika ngozi zao, wala ma yadfa'u dham'ahum, wala kitu ambacho kitaondosha kiu zao. Ndani ya moto wa Jahannam ni adhabun fawqa aladhab, hakuna cha kutia ubaridi katika miili yao wala kuondosha kiu zao walizonazo katika makoo yao, illa hamima, isipokuwa watakachopewa ni maji ya moto. Ai maan hara, maji ya moto, yashwi wujuhahum, maji ambayo yatazibabua nyuso zao, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi, wa in yastaghithu, na kama watamuomba Mwenyezi Mungu msaada, wa in yastaghithu yughathu bima'in, watapewa msaada wa kupewa maji, lakini maji yenyewe hali yake kalmuhli, ni kama mieyuko wa shaba, yashwi alwujuh, yatakayobabua nyuso zao. Yashwi wujuhahum wa yaqta'u am'aahum, Na maji hayo yatakatilia mbali na kuyayusha machango yao yaliyomo katika matumbo yao. Sio kwamba wataishia hapo kwenye maji ya moto tu, waghassaqa, kadhalika watapewa usaha, usaha wanaotoka watu wa motoni. Wa huwa sadidu ahli nnari, na tukasema ghassaqa maana yake ni usaha wa watu wa motoni. Alladhi huwa fi ghayati natani, usaha ambao upo katika upeo mkubwa wa uvundo, upeo mkubwa wa kunuka. Haijapatikana kwa Muislamu au duniani kwa mwanadamu kukuta kitu kimevunda, kukuta kitu kinanuka kama unavyonuka usaha na uchafu unaotoka katika miili ya watu wa motoni. Wa karahati almadhaqi, lakini vile vile ladha yake ni mbaya sana, inachukiza sana. Hivyo ndivyo vinywaji watakaopewa watu wa motoni. Na hapo ni padogo, hapo kuna watu maalumu wenye sifa mbaya maalumu, wao watakuwa na vinywaji vibaya vichafu kuliko hivi. Tumesema katika darsa iliyotangulia, wanaodumu na kunywa ulevi, wanaodumu na kunywa ulevi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawanywesha uchafu unaotoka katika tupu za wanawake wa motoni. Uchafu unavuja, unanuka, umeozelea mbali. Wewe ulikuwa duniani unaona raha kunywa ulevi, sasa kunywa na hiki vile vile, uchafu unaotoka katika uchi wa mwanamke wa motoni kutokana na adhabu kali anayopigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama istahaqu hadhihi aluqubati alazima, na kwa hakika watu hawa wamestahiki adhabu kama hizi zilizokuwa kubwa sana. Jazaan lahum wa wifaqa, haya ni malipo kwao, wa wifaqan, na ni kitu kinachowafikiana, ala ma amilu, juu ya yale walioyatenda, min al-a'mali al-musilati ilaiha, katika matendo yenye kuwafikisha huko. Kuna matendo waliyatenda wenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu mtu kwa matendo walioyatenda, ili walipwe malipo yawafikiane na matendo mabaya walioyafanya yenye kuwafikisha katika adhabu hiyo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akawalipa hivi, lam yadhlimhumullahu, hakuwadhulumu wao Mwenyezi Mungu, walakin dhalamu anfusahum, lakini wao wenyewe ndiyo walizidhulumu nafsi zao. Walihadha dhakara a'malahum, na ndiyo maana akataja Mwenyezi Mungu hayo matendo yao, allati, matendo yao ambayo istahaqu biha hadha aljazaa, wao wamestahiki malipo haya kwa kupitia matendo hayo. Dhibiti vizuri hapa, pahala palimkera sana Mwenyezi Mungu na panamkera apatikane kiumbe awe anakadhibisha jambo la kufufuliwa na alione kubwa, alipeleke mbali. Itawezekana vipi? Itawezekana vipi? Oh, itawezekana vipi? Mbona imewezekana kupitia maji ya manii? Maji ya manii imewezekana hapo hapo kutoka macho, kutoka moyo, kutoka mifupa, kwenye maji ya manii imewezekana Mwenyezi Mungu kumtoa mtu. Leo ishindikane mtu huyo kishakufa Mungu kumrudisha? Hapa pahala panamkasirisha sana Mwenyezi Mungu. Akayataja matendo yao ambayo yaliwafanya wastahiki kuadhibiwa adhabu kama hii. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika wao walikuwa hawataraji kabisa kwamba kuna kuhesabiwa. Ai, yani la yu'minuna bilba'thi, hawaamini kufufuliwa, maana baada ya kufufuliwa ndio itapatikana hiyo hesabu. Wao walikuwa hawaamini kufufuliwa. Wala anna Allaha yujazi alkhalqa bilkhairi washarri, wala walikuwa hawaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa viumbe kwa kheri na shari vile vile. Waliotenda kheri watakutana na kheri. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta kheri mbele ya Mola wake basi na amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta kinyume na kheri akakuta shari mbele ya Mola wake, fala yalumanna illa nafsahu, Mtume anasema asilaumu isipokuwa nafsi yake yeye mwenyewe. Falidhalika, kwa vile wao hawaamini kwamba kuna malipo, kwa sababu hiyo ahmalu alamala lilakhirati, wakazembea wakaachilia mbali kutenda matendo kwa ajili ya akhira, kwa sababu hawaitakidi kwamba kuna akhira watakayolipwa, wakaachilia mbali, wakazembea. Wakadhabu biayatina kidhaba, na wakakadhibisha Aya zetu kukadhibishaji mbaya sana, ukadhibishaji wa jeuri. Ai, yani kadhabu biha takdhiban wadhihan sariha, walizikadhibisha aya zetu ukadhibishaji wa wazi wazi kabisa. Wajaatuhumul bayinatu faanaduha, na ziliwajia wao bayana, ziliwajia wao hoja, wakazikana wazi wazi, wakasema ma anzala Allahu ala basharin min shay, Mwenyezi Mungu hakuteremsha kitu katika hayo mnayoyazungumza, msitudanganye sisi, yote ni uongo hayo. Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, sisi kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi. Min qalilin wa kathirin, kiwe ni kichache au kiwe ni kingi. Wa khairin wa sharrin, kiwe kizuri kiwe kibaya. Ahsaynahu kitaban, tumekidhibiti kwa maandiko, asije mtu akakanusha. Ai, yani athbatnahu fi lawhi lmahfudh, kila kitu tumekwisha kukithibitisha na kukiandika katika ubao uliohifadhiwa kila kitu. Fala yahsabu lmujrimuna, hivyo wasidhanie wale waovu, anna adhabnahum, kwamba sisi tumewaadhibu wao, bidhunubin lam ya'maluha, kwa madhambi ambayo hawakuyafanya. Asije kafikiri kwamba muovu ataadhibiwa kwa dhambi ambayo hakuifanya. Kila ambalo amelifanya ndilo linalopelekea kuadhibiwa hivi. Wala yahsabu, wala wasidhanie, annahu yadhi'u min a'malihim shay'un, ya kwamba kitapotea katika matendo yao chochote kile, hata punje ya mchanga, au yunsa, au kitasahauliwa, minha, katika hayo matendo yao, mithqalu dharra, hata punje ya mchanga. Wasije wakadhania kwamba itampotea Mwenyezi Mungu au itasahauliwa kwamba alifanya na nini vile. Hamna hiyo, kila kitu kimekwisha kuandikwa tayari. Anasema kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa wudhi'a alkitabu, na siku hiyo patawekwa vitabu. Fatara almujrimina, utawaona watu waovu siku ya Kiyama, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yale yaliyomo katika vitabu vyao. Mtu anakamata kitabu chake mwenyewe, matendo kayatenda mwenyewe, yanamtetemesha, anaogopa hata kuyasoma matendo yake. Mushfiqina mimma fihi wayaquluna, na wanasema baada ya kuyaona yaliyomo ndani ya kitabu chao, ma li hadha alkitabi, hiki ni kitabu gani hiki, kina nini kitabu hiki? La yughadiru saghiratan, hakikubakisha hata dogo, hata hili, hata hivi nilitizama hivi tu, ndiyo nilisema hivi tu, ndiyo. La yughadiru saghiratan wala kabiratan, hata kubwa vile vile, illa ahsaha, isipokuwa kitabu hiki kimedhibiti yote. Na Mwenyezi Mungu anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu amekusha yadhibiti yote matendo yao, wao washayasahau, lakini Mungu ameyadhibiti, anayajua. Iko siku atakuja kuonyeshwa mtu mambo ambayo yeye kashafanya miaka nenda miaka, kashasahau kama alimaasi Mwenyezi Mungu kwa dhambi hiyo. Anasema wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta walioyatenda yamehudhurishwa mbele ya Mola wao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala hatadhulumu Mola wako kumdhulumu yoyote yule. Wataambiwa siku ya Kiyama, fadhuku, basi leo onjeni hii adhabu, ayuhal mukadhibuna, enyi mliokadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, mliokadhibisha kufufuliwa, haya leo onjeni hadha aladhab alalima, adhabu hii ambayo ni kali sana, walkhizya daima, na fedheha ya kudumu. Maana adhabu ya siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ameipa sifa kwa kusema wala adhabu alakhirati akhza, na adhabu ya akhera ndiyo yenye kufedhehesha zaidi, ndiyo yenye kufedhehesha zaidi. Anasema onjeni leo adhabu, falan nazidakum illa adhaba, hapa leo hatutokuzidishieni chengine chochote isipokuwa ni adhabu tu. Adhaban fauqa aladhabi, ni adhabu juu ya adhabu, kama sura nyingine na aya nyingine zinavyosema, kuna adhaban suada yaslukuhu adhaban suada, Mwenyezi Mungu atamsukuma kiumbe muovu katika adhabu zenye kupanda juu, zenye kuongezeka, hakuna kushuka chini katika adhabu za Mwenyezi Mungu huko. Fakullu waqtin wa hinin, Basi kila wakati na kila muda, yazdadu adhabuhum, huwa zinazidi zile adhabu zao. Ya jana siyo ya leo, ya leo siyo ya kesho, na ya kesho siyo ya mtondogo. Wa hadhihi alayatu, na aya hizi tulizozisoma hapa katika suratu Nabai, ashaddul ayati, wanasema wanavyoni ndiyo aya nzito mno, ndiyo aya ngumu zaidi, fi shiddati adhabi ahli nnari, katika kuonyesha ugumu na ubaya wa adhabu watakazopewa watu wa motoni. Ni aya zenye kutisha sana. Ajarana Allahu minha, Mwenyezi Mungu atukingie na adhabu hizo. Sasa hii ilikuwa ni dondoo katika darsa ambayo tumekwisha kuisoma. Baada ya Mwenyezi Mungu kueleza aya zinazowahusu watu wa motoni kama hivi, lamma dhakara hala almujrimina, wakati alipotaja hali ya waovu. Hii ni falsafa ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu hataji tu jambo alafu akaliacha hivyo hivyo, kwamba patajwe mambo ya adhabu, watu wasononeke, watu watishike, halafu kisije kitu cha kuwaliwaza waumini mbele yake. Falsafa ya Qur'ani haiendi hivyo. Falsafa ya Qur'ani inataja hapa pana ubaya fulani, kisha mbele yake panakuja panaonyesha uzuri fulani. Hapa pana uzuri fulani, kisha kinyume chake panaonyesha pana ubaya fulani. Asije mtu akajiachia tu katika jambo moja. Mathalan, kwa ufupi, jambo gani? Akaja akasema mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu sana. Kwa hivyo akajiachia katika hilo, mtu akajipa moyo we, akasahau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, ya kwamba mimi ni msamehevu sana na ni mrehemevu sana. Wa anna adhabi, lakini fahamuni vile vile kwamba adhabu zangu huwa al-adhabu al-alim. Kwa hivyo mambo ni mawili mawili, mambo patajwe ya mambo ya adhabu, kisha pageuzwe upande wa pili. Kwa hivyo anasema lamma dhakara hala almujrimina, wakati alipotaja hali za watu waovu, dhakara maala almuttaqina, sasa akaja akataja mafikio ya waja wema wacha Mungu vile vile. Tufahamu nao wana hali gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wao washaamini kwamba kufufuliwa kupo, wazidi kuzituliza nafsi zao kwa hayo walioandaliwa huko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wacha Mungu kuna mafanikio. Inna mafazan kainan lilmuttaqin, hakika mafanikio yako kwa wacha Mungu. Ai, yani alladhina, wale wacha Mungu ambao ittaqu sakhta rabbihim, walijikinga na ghadhabu na hasira za Mola wao. Vipi kiumbe mwanadamu atajikinga na adhabu na hasira za Mola wake tabaraka wa taala? Bitamassuki bitaatihi, kwa kule kushikamana na utiifu, kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia attaqwa, ucha Mungu, neno hili attaqwa katika lugha ya Kiarabu asili yake linatokana na neno alwiqaya, kinga. Kinga ni kule mja kujikinga na adhabu za Mwenyezi Mungu. Vipi mja atajikinga na adhabu za Mwenyezi Mungu mpaka aambiwe huyu ni mcha Mungu? Anafasiri Sheikh anasema maana ya maneno haya, inna lilmuttaqina, hakika kwa wacha Mungu. Wacha Mungu ni nani? Ai, yani alladhina, wale ambao ittaqau, walijikinga sakhta rabbihim, na zile ghadhabu na hasira za Mola wao. Kwa kufanyeje? Bitamassuki bitaatihi, kwa kule kushikamana na taa na utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu, wal inkifafi an ma'siyatihi, na kujizuia kutokana na maasiya na maovu ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Hawa ndio tunawaita almuttaqina. Basi watu hawa falahum mafazun wa manja, basi watu hawa watapata mafanikio makubwa na kuokoka kusikokuwa na mashaka ndani yake. Falahum mafazun, wataokoka, watapata hawa mafanikio, wa manja, na wataokoka mbele ya Mwenyezi Mungu, wa bu'dun 'anin nari, na hawa ndio watakaokuwa wamewekwa mbali kabisa, bu'dun 'anin nari, umbali mkubwa sana kutokana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi dhalika almafazi, na katika hayo mafanikio watakayoyapata ambayo Mola wao amewaandalia. Mafanikio ni mengi sana, mengi yako kwa namna tofauti tofauti, lakini miongoni mwa hayo, wa fi dhalika almafazi lahum hadaiq, watapata wao mabustani na mashamba makubwa makubwa ambayo kila mmoja hapa duniani hapa anaenda mbio kumiliki kitu kama hicho. Awe amemiliki eneo moja, shamba kubwa sana, ndani yake mna aina mbalimbali za miti. Ndani ya mashamba hayo kuwe kuna aina sampuli za mito hivi, maji yanapita, awe anaona kama kuna waterfalls fulani hivi zina maji ya kuanguka. Alimradi mtu akiingia katika shamba lake, akipita mikono nyuma hivi, anatembea, moyo umeburudika. Hapa pana madoriani, hapa pana mishokishoki, hapa pana miembe, hapa pana hivi, anaona raha. Kila msimu ukifika, yeye anaingia kuneemeka ndani ya shamba lake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko peponi, pepo imeitwa aljanna. Aljanna hili ni neno katika lugha ya Kiarabu lenye asili ya jim na nun. Herufi hizi mbili jim na nun hutumika katika vitu vyenye kujificha ficha. Jim na nun, vitu vya kujificha ficha undani undani, ndo lugha ya Kiarabu hutumia herufi hizi mbili. Kwa mfano, kuna kiumbe anaitwa jini. Kwa nini kaitwa jini? Kwa sababu haonekani. Lugha ya Kiarabu ikatumia jim na nun kwa sababu jin haonekani. Kadhalika mtoto aliyomo katika mimba ya mama yake, mtoto aliyomo katika tumbo la mama yake, katika lugha ya Kiarabu huitwa janinun. Janinun kwa jim na nun vile vile, kwa sababu yuko katika mazingira ya kujificha ficha ndani huko haonekani. Basi na pepo imeitwa janna kwa jim na nun vile vile, janna kwa jim na nun, kwa sababu ya wingi wa miti ambayo imepangwa mle ndani. Migomba imepangwa vizuri, alimradi kuna miti ya kila sampuli mpaka ikaitwa janna, shamba kabisa. Mtu anakaa pahala anajiburudisha kivuli, hakuna asilimia hata moja ya kupata dhiki mtu. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, peponi bwana huna kupata njaa wala kwenda uchi. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, na peponi hutokuwa na kiu wala vile vile kuteseka. Lahum mafazun, lahum hadaiq, watapata wao mashamba makubwa makubwa. Wa hiya albasatinu aljamiatu, na hayo hadaiq, neno hadaiq maana yake albasatinu ni mabustani, yani ni mashamba. Aljamiatu li asnafi alashjari, yaliyokusanya asnafi alashjari, aina mbalimbali za miti. Azahiyati bithimari, yenye kupendeza yenye kuvutia kwa yale matunda yake. Allati tatafajjaru baina khilaliha alanharu, miti ambayo huwa inapasuka na kupita baina khilaliha, kati na kati yake, al-anharu, mito mizuri mizuri ya maji yenye kupendeza. Na tumetangulia kutaja na kila wakati tutasema mito ya peponi tofauti kabisa na mito hii tunayoiona duniani. Mto ukitia mguu hivi tope limetifuka juu, maji machafu ushachafua, watu mpaka wayasubiri yaondoke ndo waendelee kukinga, na yale yatakayowafikia kule mbele wanazoa uchafu, kwa sababu kuna mtu huko kishatia guu huko, yanayowafikia huko mbele wanazoa uchafu. Peponi hakuna mambo kama haya kabisa kabisa. Ukitia mkono chini ya maji, kama ndo unatia mkono, hakuna punje la mchanga utakalozoa isipokuwa ni hariri na dhahabu na lulu na almasi. Ndiyo vitu ambavyo viko, ndo mchanga wa peponi ule unatia unazoa chini hivi, kama anavyoelezea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maji ya peponi, Mwenyezi Mungu anasema ghair asin, hayachafuki. Peponi kuna mito ya maziwa, lam yataghayyar ta'amuhu, hakuna kukatika maziwa hayo, hivyo hivyo kila siku maziwa. Wapata kuona wapi mto wa maziwa yanapita maziwa hivi, mto hauishi, maji hayastop au maziwa hayastop. Wa anharu min asalin musaffa, Na kuna mito ya asali iliyopangwa vizuri vizuri. Basi hayo anasema shekhe, watu watakuwa na mashamba yao huko kwenye aina mbalimbali za miti, miti ambayo inapendeza kwa yale matunda yake, miti ambayo hupasuka chini yake, baina khilaliha, kati na kati yake, al-anharu, mito mizuri mizuri. Wa khussa al-inabu. Na hapa katika aya ya Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu amehusisha kutaja zabibu peke yake. Ukisoma hizi aya, hadaiqa wa a'naba, huko watu watakuwa na mashamba yao, mashamba yenye miti tofauti tofauti, lakini wa a'naba, watakuwa na mizabibu. Mizabibu. Kwa nini Mwenyezi Mungu azitaje zabibu peke yake ilhali ya kuwa zabibu ni katika jumla ya miti? Ilitosha kule kusemwa hadaika, watakuwa na mashamba, kwa sababu ndani ya mashamba ni aina mbalimbali za miti na aina mbalimbali za matunda. Imekuwaje tena inasemwa hadaika wa a'naba? Watakuwa na mashamba yenye aina mbalimbali za matunda, wa a'naban, watakuwa na mizabibu mingi. Anasema wa khussa al-inabu, na zimetajwa kwa mahususi zabibu, lisharafihi, kwa ule utukufu wake. Katika matunda matukufu zaidi peponi ni zabibu. Zabibu ina hali mbili. Zabibu ikiwa bado mbichi mbichi, yani ile tunda ile kama tunavyoona humu zinavyouzwa, wanavyopita hawa wanauza kwenye vigari vile, tunda ile zabibu, au bado iko kwenye mti wake, ndio inaitwa al-inabu kwa lugha ya Kiarabu. Zabibu hiyo hiyo ikisha kukaushwa, tunakwenda kununua zabibu, unataka kupika pilau. Katika pilau hutiwa zabibu kwa baadhi ya wapishi. Basi zabibu zile kavu unazoziona zinatiwa zile kwenye pilau, sijui kwenye kitu kadha kadha, kwenye mtindi, kwenye hivi, kwenye juisi ya tende, ile inaitwa katika Kiarabu ndio inaitwa zabib. Zabib ni ikisha kuwa kavu. Ikiwa bado mbichi ile tunda inaitwa al-inabu. Sasa hapa jamu yake a'naban, zabibu nyingi, lisharafihi, kwa ule utukufu wake, wa kathratihi, na kwa wingi wake, fi tilka alhadaiq, katika hayo mashamba zabibu zitakuwa nyingi sana, zinapendeza, zimejipanga ndani ya mashamba hayo. Walahum fiha, na watapata wao katika mapepo hayo, zaujatun, watapata wake, watapata wake, ala matalibi nufusi, tena wake hao ala matalibi nufusi, kwa vile zinavyotaka nafsi, kwa vile zinavyopenda nafsi. Hatopewa mtu mke halafu akenda akanungunika pembeni, ah, mmepewa huyu bwana, ndo nini mwenzangu kapewa yule bwana, mmepewa huyu. Ala matalibi nufus, watu watapewa wake kwa mujibu wa nafsi zao zinavyotaka, nafsi zao zinavyopenda. Wakawaiba, Mwenyezi Mungu anasema huko peponi kumeandaliwa kawaiba. Angalia lugha iliyotumika, ni lugha ya hali ya juu ya kumvutia mtu. Kama ana uzembe uzembe wa kujiandaa na pepo, basi akisikia lugha kama hizi anazizungumza Mungu muumba, basi ni pahala hapa pa kupania mwenye kupania. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wakawaiba. Na huko peponi huko kuna wanawake wenye sifa maalum wanaitwa kawaiba. Kawaiba ni nani? Wahiya nawahidu, ni wale wanawake ambao vifua vyao vimesimama. Annawahid ni wanawake ambao wana maumbile yale matiti yao yamesimama, ambapo ndiyo katika level ya hali ya juu inayowavutia wanaume wote. Hakuna hata mmoja anaweza akasema ah, mimi sipendi bwana, mimi hata nikipata makandoro yamenitosha. Kandoro yani kama vile midude imekwenda chini hivi imekwisha inaning'inia hiyo, ng'ombe si ng'ombe, mbuzi si mbuzi, tafrani tupu, eti akasema mimi napenda hivyo hivyo. Ah, hamna, uongo. Basi tu ndo ushakuwa nalo hilo jambo, una meza mate tu, huna la kufanya, lakini hamna anapenda hivyo. Kila mmoja hupenda kupata mwanamke ambaye Kiswahili hivi sasa lugha mtaani wanaita saa sita jua kali, saa sita mchana pale jua kali, ehe, hivyo ndo vizuri hivyo. Basi hiyo hali hiyo Mwenyezi Mungu ndo anaizungumza hiyo. Huko peponi inakuwa hivyo, kitu ngumi, kitu konzi kweli kweli, ukiipiga taa inakwenda rudi pale pale. Naam, anasema wakawaiba, Huko kutakuwa kuna wanawake wanaoitwa kawaiba. Kawaiba ni nani? Wahiya nawahidu, ni wale wanawake ambao wanaitwa annawahid, wenye vifua vilivyosimama kweli kweli barabara. Anasema annawahidu ni wale wanawake ambao allai, wale ambao lam tatakassar thadiyuhunna, hazikulala chini chuchu zao. Athadiyu ni kile kidude ambacho anakinyonya mtoto katika titi la mama yake, kile kidude anachokitia mdomoni kile ananyonya pale ndo anavutia maziwa. Basi anasema shekhe, hao wanawake waliotajwa hapa alkawaib, sifa zao ndo hivyo, ni wale ambao lam tatakassar thadiyuhunna, hazikuvunjika, hazikulala chini chuchu zao matiti yao, min shababihinna, kwa ule ujana wao walionao, ni vijana kabisa wabichi. Hatopewa mtu mwanamke huko akachukia akamwambia mimi leo sina hamna wewe kabisa kabisa, hata univutii kabisa, hamna hiyo. Wa min shababihinna wa quwwatihinna, na zile nguvu zao walizonazo, wa nadharatihinna, na ule urembo wao na ule uzuri wao walionao, ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Anasema wakawaiba atraba, watapewa wanawake ambao vifua vyao vimesimama sawa sawa, atraban, tena wakiwa age moja, atraban, umri mmoja. Hawa wanawake wako umri mmoja na waume zao. Isije ikawa mwanamume kijana madhubuti miaka 28, 29, 30, 35, kijana kabisa, anakwenda anapewa kibibi cha miaka 65 huko, hakienjoy kabisa, kikilala mlalo mmoja ndo huo huo, kama ndo kugeuzwa ubavu wa pili mpaka wakaitwe majirani, njoni munisaidie tumgeuze ubavu wa pili mke wangu. Hatopewa mtu hivyo. Au iwe mwanamke mbichi, mtoto mdogo miaka 20, 25 mpaka 30, mbichi kabisa, safari anaitaka, kapewa kijana dume kinaendea gongo, hakiwezi kitu. Kikitaka kufanya starehe mpaka kibustiwe kwa Viagra, mpaka Viagra, tena si moja si mbili, Viagra gramu 200 ndo kinakuja juu kibabu hicho, na hicho nacho hakiwezi kufika popote. Ndani ya dakika 3, 4, 5 mwenzake ndo kwanza anaanza safari ya kuelekea Makunduchi, yeye kashafika kishachoka. Hivi mambo hakuna kabisa pepo. Haya mambo watu watamaliza huku kudhiki. Hizi ni dhiki za duniani hizi. Kwenye ndoa kuna mambo mengi. Kuna ndoa kuna mambo mengi. Kuna wanaume wana hali kama hizo, wake zao tafrani, mashaka, hawaeleweki. Basi watu wamebakia wana meza mate tu, ndo naye tu nitafanya nini, tumetoka mbali. Mwanamke ovyo, wako wanawake hivyo, wako baadhi ya wanawake hivyo ovyo, hawajifahamu, mara hasuki, mara hajipambi, mara hivi, mara tafrani, kama jasho, anakumbatiana na mumewe, mara alikuwa anapika jikoni kaonja nyama ina vitunguu thomu, kisha mumewe karudi, anakwenda kumkumbatia na anataka ampige busu hivyo hivyo, mdomo unanuka vitunguu thomu. Wako baadhi ya wanawake kama hawa. Basi wanaume wanasema tunao tu, tunakwenda nao hivyo hivyo. Na kinyume chake hivyo hivyo, kuna baadhi ya wanaume hawajifahamu, hawajifahamu, hawajifahamu hata kidogo. Wanawake basi wanabakia tu kuweka shingo upande, kwa sababu ndo mimi sina uwezo wa kuolewa na wanaume wawili, ndo huyu huyu mmoja nitafanya nini? Wako baadhi ya wanaume nao hawajifahamu, na ni chanzo kikubwa cha kuwafanya wanawake waichukie kitu kinachoitwa mke wa pili. Sababu ni wanaume. Basi tu tunajidai kuwalaumu wanawake hawataki mke wa pili, wanapinga sunna. Hakuna anopinga sunna bwana. Wanaume tunaharibu kwa kiasi kikubwa katika mazingira maisha ya ndoa. Mtu anaanza kufikiria huyu namna anavyonifanyia mimi, kisha anakwenda anaoa mwanamke mpya, pengine mdogo mbichi mbichi, huko akapende, huko akapeleke mapenzi, huku kwangu mimi ananisumbua, ananihangaisha, hana mpango wote, hapa patachimbika. Ndio mwanamke anaanza kukitifua. Asilimia kubwa ya tifu sitaki mke mwenza, sababu kubwa ni wanaume wenyewe sana inakuwa inachangia. Baadhi ya wakati inakuwa wanawake wenyewe wana visirani vyao toka huko majumbani mwao, huwa wanahusiwa, unakwenda huko, lakini habari za mke wa pili kabisa kabisa tushazizika, hamna kuongezewa mke. Anaondoka nalo hilo mwanamke kutoka nyumbani kwao, akifika kwa mume anamwambia mimi ndo wa mwanzo na mimi ndio mwisho, al-awwalu al-ula wal-akhirah, ndio wa kwanza. Wako baadhi ya wanawake hivi. Almuhimu, tunachokizungumza hapa, akhera hamna mambo haya kwamba nina mume simpendi na nina mke haridhishi. Anasema wal atrabu, Na hilo neno atrab alilolisema Mwenyezi Mungu, allati, maana yake ni wale wanawake ambao ala sinnin wahidin mutaqaribin, wako kwenye umri mmoja wenye kukurubiana, umri mmoja, age moja na waume zao, umri wenye kukurubiana. Wa min adati al-atrab, na desturi ya wanawake ambao ni atrab, yaani wanawake ambao wapo katika age ya ujana. Atataja hapa mbele kiwango kinachokadiriwa na wanawavyuoni age ya watu wa peponi, lakini kabla ya kutaja hivyo anasema wa min adati al-atrab, desturi ya mwanamke mdogo, mwanamke kijana yuko fiti kabisa, an yakunna, wanakuwa wanawake hao mutaalifatin, ni wanawake wenye uchangamfu, mutaashiratin, wenye mchanganyiko mzuri katika ndoa. Maana yake ile ndoa haiko dorodoro kwamba unarudi kitanda kijatandikwa, chumba kijafukizwa, alimradi haa. Al-atrab, mwanamke akiwa kijana unamkuta jiko analiweza vizuri. Ndio maana Mtume kasema mkioa kimbilieni sana wanaume kutafuta kuoa watoto wadogo, oweni wakiwa wajana, mkizeeka mzeeke nao, lakini mmewaoa kuwa wajana ili muone utamu wa ndoa. Kuna siri kubwa hapa. Kuna atrab, desturi ya atrab kuwa mutaalifatin, wana mazoea sana, wana uchangamfu sana, mutaashiratin, wana mchanganyiko mzuri wa kindoa. Jiko analiweza vizuri, mchangamfu, kafanya hichi kafanya hichi kafanya hichi, bado kijana mbichi. Nyumba anaweza kuishughulikia, kuisafisha vizuri, hata kama na watoto wawili watatu anawaweza wote. Utarudi utakuta watoto wako washakogeshwa, washapangwa vizuri, nyumba nayo imewekwa vizuri, alimradi jiko liko vizuri, chakula kipo vizuri. Halafu mambo hapo ndo hujaingia chumbani. Nenda na chumbani ukaone mambo yalivyo. Shoto unarudi unajiuliza saa mara tatu tatu, kwa nini mimi nikachelewa kuoa? Ndio wako baadhi ya wanawake hivyo, na kuna baadhi ya wanawake utajiuliza kwa nini mimi nimeoa. Du, kumbe ndo iko hivi hivyo hivyo, mambo ni kinyume kinyume. Basi wa min adati al-atrabi an yakunna mutaalifatin mutaashirat, desturi ya wanawake ambao wanaitwa atrab, wenye age ya ujana, huwa mutaalifatin mutaashirat. Wadhalika sinnu alladhi hunna fihi, na huo umri huo, wadhalika sinnu, na huo umri, alladhi hunna fihi, ambao hawa wanawake wapo katika umri huo, 33 sana, ni umri wa miaka 33. Hii ndiyo age ambayo wanaitaja wanawavyuoni kuwa wanawake wa peponi na wanaume zao watakuwa katika age yenye kukurubiana, age ya ujana safi kabisa, ni katika age ya miaka 30 humo, 30, 31, 32, 33, kijana mbichi, hamna kuzeeka peponi, hamna kuumwa, hamna kuumwa, hamna kuumwa kwamba ninaumwa leo nimechoka, hamna. Bwana mkubwa, peponi kuna mambo makubwa. Kama kuna mtu anaonekana duniani mshamba, basi hajawa mshamba bado. Mshamba ni yule ambaye hatakwenda peponi bwana. Mambo yaliyoko huko ni mambo ya ajabu. Haya mambo ya wanawake wanne ni mwisho hapa duniani. Huko peponi kuingia huko idadi ndogo, mtu kazungukwa na wanawake 70. Na kama hawa wanawake duniani watakwisha, hadithi ya Mtume inasema pepo Mwenyezi Mungu anaumba viumbe wapya kila siku. Wewe si una wanawake 500 halafu ndo hawakutoshi kwamba wewe ndo mbabe una nguvu tele, ndo hawakutoshi wanawake 500 Basi itakuwa taarifa yako, huko kuna wanawake wapya wanaumbwa kila siku, mahurul ain. Hawanitoshi ya Rabbi 500, haya hao 1000. Na hawakutoshi vile vile? Hawakutoshi? Sema hawatoshi 3000. Bado twende, wanaumbwa tena upya. Haya, kama wewe kidume twende nao hao. Basi hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa. Anasema a'dalu ma yakunu min ash-shabab, huu umri wa miaka 33, a'dal ma yakunu min ash-shabab, ndiyo umri uliotengenea zaidi, uliotengemaa, a'dal, ulionyooka sawa sawa, ma yakunu min ash-shabab, ambao unapatikana katika ujana, ujana wa age ile ya miaka 30 mpaka 35. Hapa ndo kijana anakuwa safi smart kabisa, kabla ya kufika 40 kuingia kwenye utu uzima na kushuka chini kwenye 20 20 kwenye utoto huku, bado mtu akili hazijakaa sawa sawa. Basi hivyo ndivyo watakavyokuwa watu wa peponi. Wakawaiba atraban, watakuwa na wanawake wenye sifa, vifua viko smart kabisa. Hapa vimetajwa vifua kwa sababu ndio wanaume wengi tuko hapo. Vifua mtu anaangalia kimesimama vizuri, na walipoligundua hilo hawa wanawake wetu wa duniani kwamba aha, kumbe kifua ndo kinawadanganya, basi huwa wanavaa zile sidiria maksudi. Mtu ana makandoro yanadondoka mpaka kwenye kitovu, Kandoro kandoro kandoro, lakini atavaa kitu utaona kimesimama, utafikiria kakudanganya kweli kweli, kaniposeni yule, kaniposeni yule, bwana yule hafai, yule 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 hafai, ngoja ingie naye ndani. Hii haya wanavaa wanawake maksudi, kwa sababu washajua kwamba wanaume wengi wanavutika na kitu kama hichi hapa duniani. Anasema wa ka'san dihaqa, na huko peponi huko kutakuwa na majagi. Kasan ni vyombo vya kunywea, dihaqan vilivyojazwa vinywaji vizuri vizuri. Wa ka'san dihaqa, na majagi yaliyojazwa vinywaji vizuri vizuri, ai yaani mamluatan min rahiqin, hayo majagi, hayo magilasi, hayo makopo ya dhahabu na hariri ambayo Mtume kasema hapa duniani, nyinyi Waislamu, la tashrabu, msinywe, msinywe min aniyati alfidda, katika vyombo vya fedha, wala taakulu fi sihafiha, wala msinywe katika sahani za dhahabu na fedha. Fa innama hiya lahum fi dunya wa lakum fil akhirah, hivi ni vyao wao duniani, ni vyenu nyinyi akhira. Msibabaike hapa duniani na kiburi, mtu ukawa mpaka unakunywa katika chombo cha dhahabu au unakula katika sahani ya dhahabu na fedha, usifanye hivyo. Tena Mtume kakataza sana, akasema alladhi yaakulu fi aniyati alfidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, au alladhi yashrabu fi aniyati alfidda au aldhahabi walfidda au kama jaa fi alhadith innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, mtu ambaye atakunywa katika chombo cha fedha na chombo cha dhahabu, huyo anashindilia katika tumbo lake moto wa jahannam. Bas wakaasan dihaqa, watakuwa na majagi yaliyojazwa vinywaji, ay mamluatan min rahiqin, yamejazwa rahiq. Rahiq ndiyo kinywaji fantastic cha peponi. Anasema ladhatan lisharibin, vinywaji hivyo vitakuwa ladhatan lisharibin, ni vyenye ladha tamu, vyenye ladha nzuri kwa wale watakaokunywa vinywaji hivyo. Yusqauna min rahiqin makhtum, Allah anasema yusqauna min rahiq. Arrahiq ni kinywaji fantastic cha mwanzo kabisa katika vinywaji watakavyokunywa watu peponi. Hukuambiwa kwamba hiyo juisi yako ya ukwaju uliyoizoea hutoipata. Kama mimi ndo nishazoea juisi ya ukwaju, bila juisi ya ukwaju sendi, utakutana na juisi ya ukwaju. Haya, juisi ya nanasi haya, juisi ya mumunye haya, juisi ya boga haya, zote utazikuta. Lakini viko vinywaji ndio number one kabisa. Cha kwanza hicho kinaitwa arrahiq. Anasema la yasmauna fiha laghwa, hawatosikia huko peponi upuuzi wowote. Peponi hakuna mambo ya kipuuzi. Kuna mtu mmoja nilimsikia anamwambia wenzake, ye anapenda kucheza lile kamari. Watu wanamwambia kamari haramu, usicheze makamari haya, kamari haramu usicheze. Basi akasema kamari haramu, yani kuna mchezo fulani hivi wanacheza, sijui karata, wanafanya nini, wanapuna na pesa hivi watu, haramu. Ambia hata Mungu kaiweka peponi. Ya Rabbi, nikasema subhanallah, mimi nipo nasikia ile mazungumzo pale, hata Mungu kaiweka peponi. Ambia akhi, hebu ngoja, huko unakwenda sasa mbali huko. Huu ni upuuzi. Mwenyezi Mungu anasema la yasmauna fiha laghwan, huko hakuna nini, huko hakuna upuuzi wowote huko. Asema peponi bwana, huu mchezo upo na mimi ndo nitakuwa mchezeshaji. Yani yeye ndo atakuwa mchezaji, atausimamia huo mchezo. Ambia basi kama ndo hivyo, tusije tukabua radi pamoja hapa, endelea mwenyewe na upuuzi wako. Huyo ni kondoka. Sasa kuna baadhi ya watu wanafikiria mambo ya kipuuzi puuzi, sijui keram, sijui kucheza zuna, sijui kitu bwana bwana gani, karata, sijui ni huu upuuzi wote huu, akhera hamna huu. Haya mambo yote ni mambo ya kipuuzi haya. Anasema peponi mambo haya, la yasmauna fiha laghwan, hawatosikia peponi upuuzi wowote, ai kalaman la faidata fiha. Na miongoni mwa laghu maana yake ni maneno ambayo hayana faida ndani yake, wala kidhaban, wala hawatusikia watu maneno ya uongo, ai ithman, yaani maneno ya madhambi. Peponi watu wanakwenda na principles za hali ya juu, kila kinachozungumzwa ni kizuri, na haiwezekani waliomo peponi wazungumze upuuzi, kwa sababu kabla ya kuingia peponi huku duniani walikuwa washaonekana kwamba wana sifa za kuingia peponi, ndiyo maana wakaingizwa peponi. Huko hawatokwenda kukutana na mambo ya kipuuzi wala maneno ya kidhaban, maneno ya uongo, maneno machafu, maneno ya kutukanana, maneno ya kushambuliana. Kama qala taala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima, Hawatosikia huko peponi maneno ya kipuuzi wala maneno ya madhambi, maneno maovu, illa qila, isipokuwa patasemwa huko peponi salaman salaman, amani amani. Maneno ya peponi ni maneno ya amani matupu. Wakiingia tu watu peponi, malaika wanawaambia tahiyatuhum fiha salam, maamkizi yenu ya mwanzo humu ndani ni salamu. Humu ni salamu mwanzo mpaka mwisho, amani tu, amani tu, amani tu, hamna mambo ya kipuuzi huko. Wa innama a'tahum Allahu hadha athawaba aljazila, na kwa hakika amewapa wao Mwenyezi Mungu haya malipo yaliyokuwa makubwa, min fadlihi wa ihsanihi, Allah amewapa malipo haya makubwa kwa fadhila zake na kwa ihsani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana akasema ataan hisaba jazaan min rabbika, haya ni malipo yanayotoka kwa Mola wako, na malipo haya ataan ni zawadi. Atiya katika lugha ya Kiarabu inaitwa atiya, ni zawadi. Hisaban, yenye kumtosheleza mtu akipewa, hakuna kusema hakijanitosha. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahfi taban, anasema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, watakaoingia peponi watakaa milele, la yabghuna anha hiwala, hawatotamani hawatotaraji kubadilishiwa. Kile kile cha peponi tayari kimekwisha watosha. Ndio maana anasema ataan hisaba, hiyo ni zawadi yenye kumtosheleza anayepewa zawadi hiyo, ai bisababi a'malihim, kwa sababu ya matendo yao, allati, matendo yao ambayo waffaqahumullahu laha, Mwenyezi Mungu ndiyo amewawafikisha wao kuyatenda matendo hayo. Hakuna nguvu ya mwanadamu, hakuna ujanja, hakuna elimu, hakuna hivi wala vile, mpaka Mwenyezi Mungu akuwafikishe ndiyo ulifanye lile tendo jema utakalolifanya. Kwa hivyo kwa matendo yao waliowafikishwa na Mwenyezi Mungu kuyatenda, wajaalaha sababan, na Mwenyezi Mungu akayajalia matendo hayo kuwa ndiyo sababu lilwusuli ila karamatihi, sababu ya kufikia kwenye ile karama. Karama hapa ni janna. Lilwusuli ila karamatihi, sababu ya kufikia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huna Allah subhanahu wa ta'ala anawatajia waumini kiliwazo, kama ambavyo waovu walitajiwa katika aya zilizopita, inna yawmal fasli kana miqata. Na hapa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu watakuwa na mafanikio makubwa. Na miongoni mwa hayo mafanikio watakayoyapata huko, watapewa hadaiqa, mijishamba mikubwa mikubwa, haina mwanzo haina mwisho. Subhanallah, pepo ya mtu ni kama upana wa dunia na ardhi, mazingira ya huko wala hayapimiki katika akili ya kidunia, hayapimiki katika akili ya kidunia. Hadaiqa wa a'naban, na watakuwa na mizabibu mingi. Na tumesema imetajwa mizabibu kwa sababu ni katika matunda matukufu yanayopatikana duniani, first class ni zabibu. Wakawaiba, pia watu watapewa wanawake, isije ikawa tena huko wanaume watupu tu ndo peponi, mtu mpaka ugumu unamkamata mpaka kichwa kinamuuma afanyi kazi. Ala, kuna wanawake huko baba, kuna wanawake huko. Na huu ladha unayoiona hapa duniani kwenye chakula, kwenye wanawake, kwenye usingizi, ladha yoyote unayoiona hapa duniani, hakikisha hiyo ni katika 100%, hiyo ni 1%. Mwenyezi Mungu anasema ameumba rahma 99, moja tu ndo kaitoa duniani, ndo unaona watu wananeemeka, moja tu. 99 zote kaziandaa Mwenyezi Mungu kwa waja wake huko peponi. Kwa hivyo kama mwanamke anavyoona ladha ya kuingiliwa na mumewe hapa duniani, basi hiyo ni moja katika 99 zilizoko huko akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo hivyo mwanamume kama ndo anaona raha kustarehe na mwanamke, ile ladha anayoipata pale, basi ajue hiyo ni moja katika 99 alizoziweka Mwenyezi Mungu. Hayo mambo ya huko ni mambo ya kupasua kichwa kabisa. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wacha Mungu kutakuwa na mafanikio makubwa sana. Hadaiqa, watakuwa na mashamba yenye aina mbalimbali za miti, wa a'naba, na mizabibu mingi sana, wa kawaiba, na watapewa wanawake atraban, Wanawake ambao wana sifa ya kusimamisha vifua vilivyosimama barabara, atraban, wakiwa age moja na waume zao, age ya ujana kabisa, age yenye kulingana, ambayo hapo ndipo watu wakiwa wanafanya mambo wanayafanya kwa uchangamfu. Wakasan, watapewa na majagi, yani vyombo vya kunywea, dihakan, vilivyojazwa vinywaji vitamu vitamu. La yasmauna fiha, hawatosikia ndani ya pepo hizo, laghwan, maneno ya kipuuzi, wala mambo ya kipuuzi, wala kidhaba, wala maneno ya uongo, maneno ya madhambi, hakuna huko. Jazaan min rabbika, hayo ni malipo yanayotoka kwa Mola wako. Ataan, tena hiyo ni zawadi, hisaban, yenye kumtosha mtu ambaye atapewa zawadi hiyo. Mola huyo ni nani? Rabbi samawati, yeye ndiye Mola wa mbingu zote, wal ardhi, na ardhi zote, wama bainahuma, na vile ambavyo vipo baina ya mbingu na ardhi. Yeye ndiye Mola wa mbingu zote na vilivyomo, na ardhi zote na vilivyomo, na vile viumbe vinavyoishi baina ya mbingu na ardhi. Arrahman, yeye ndiye mwingi wa rehma asiyefilisika. La yamlikuna minhu khitaba, watu siku hiyo ya Kiyama, la yamlikuna, hawatomiliki, minhu, kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu, khitaban, mazungumzo yoyote. Bimaana anasema Sheikh rahimahullah, ay alladhi a'tahum hadhihi al'ataya, ambaye amewapa wao zawadi hizi, hadhihi al'ataya, zawadi hizi, huwa rabbuhum, ndo yule yule Mola wao mlezi ambaye ni Rabbi samawati wal ardh, Mola mlezi anaelea na kuzishughulikia mbingu na ardhi bila ya kughafilika, kila wakati, kila sekunde, kila yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu yupo katika jambo lake la kulea viumbe vyake vyote. Alladhi khalaqaha wa dabbaraha, Mola ambaye ameumba mbingu na ardhi, wadabbaraha, na akazipangilia mambo yake vizuri. Arrahman, huyo ndiye mwingi wa rehma. Alladhi rahmatuhu wasi'at kulla shay, ambaye rehma zake zimeenea kila kitu. Farabbahum wa rahimahum, kwa hivyo kwanza anawalea katika kila mahitajio yao. Rabbu, yeye ndiye mwenye kuwalea. Haikuishia hapo, wa rahimahum, na akawarehemu kwa sifa yake ya Arrahman. Farabbahum wa rahimahum, akawalea na akawarehemu. Walatafa bihim, na akawafanyia upole wa hali ya juu. Latafa bihim, akawa anawafanyia upole. Hatta adraku ma adraku, mpaka leo hivi sasa wakayapata yale walioyapata huko peponi. Basi kumepita mambo makubwa duniani. Kwanza ulezi wa Mwenyezi Mungu ulihitajika. Baada ya ulezi, huruma na rahma ya Mwenyezi Mungu ilihitajika kwa viumbe, na baada ya hayo pia upole ulihitajika. Maana ingelikuwa kila tunalolifanya Mwenyezi Mungu anatuadhibu, tungelikuwa hatupo sote hivi sasa duniani. Anasema hatta adraku ma adraku, mpaka wakayapata yale walioyapata. Thumma dhakara azmatahu wa mulkahu, kisha Mwenyezi Mungu akataja adhamatahu, ule utukufu wake, wa mulkahu alazim, na ule ufalme wake mkubwa, yauma alqiyama, katika siku ya Kiyama, ufalme ambao hakuna ambaye anaweza kuthubutu mbele yake kufanya chochote au kumiliki chochote. Wa anna jamia alkhalqi kullahum, anatuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba viumbe wote sakituna dhalika alyawm, watanyamaza kimya katika siku hiyo. La yatakallamuna, hawatozungumza chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kiumbe, hakuna malaika wala jini wala ndege wala binadamu wala nani, viumbe wote la yatakallamuna, hawatozungumza chochote. Wala yamlikuna minhu khitaba, wala hawatomiliki kwa Mwenyezi Mungu khitaban, mazungumzo yoyote, kimya. Illa, isipokuwa watakaozungumza siku hiyo, man adhina lahu rrahman, ni wale ambao amewapa idhni Mwenyezi Mungu. Wewe sema, atasema. Wewe zungumza, atazungumza. Illa man adhina lahu rrahman, Isipokuwa yule ambaye atapewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo atakayepewa idhini, waqala sawaba, na atasema maneno ya sawa tu, hakuna kuzungumza maneno ya kinyume na vile anavyotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Anasema yauma yaqumu ruhu, siku hiyo ndiyo siku atakaposimama malaika Jibril. Arruh hapa maana yake ni malaika Jibril. Neno ruh katika Qur'ani huwa linatumika kwa maana tofauti tofauti, yategemea na wapi limetumika ndipo ipatikane maana yake. Wakati mwingine neno ruh Mwenyezi Mungu huwa anakusudia nguvu, kama alivyosema katika baadhi ya aya, wa ayyadahum biruhin minhu, waja wema wacha Mungu, ayyadahum, akawasapoti Mwenyezi Mungu hapa duniani, biruhin minhu, kwa nguvu zinazotoka kwake. Hapa neno ruh maana yake ni nguvu. Wakati mwingine neno ruh linakuwa maana yake ni wahi anaoteremsha Mwenyezi Mungu. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na hivyo hivyo tumekufunulia ruh. Ruh maana yake hapa ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno ruh wakati mwingine inatumika ni roho iliyomo katika mwili wa mwanadamu. Wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Neno ruh wakati mwingine linatumika kwa ni malaika Jibril. Kwa hivyo hii ni katika falsafa na falsafa za Qur'ani. Yauma yaqumu ruhu, siku hiyo atasimama yule roho ambaye ni Jibril, ndiye kiongozi wa malaika wote, atasimama. Wal malaikatu, na malaika wengine wadogo wadogo waliobakia, safan, watasimama kwa swafu moja iliyonyooka kwa nidhamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yatakallamuna, wote hawatozungumza chochote, illa, isipokuwa atakayezungumza, man adhina lahu rrahmanu, ni yule aliyeidhinishwa na Mwenyezi Mungu, na atakaposema waqala sawaba, atazungumza maneno yaliyokuwa ya sawasawa. Fala yatakallamu ahadun, basi hatazungumza mtu yoyote, illa bihadhaini shartaini, isipokuwa kwa masharti haya mawili. An ya'dhana Allahu lahu fil kalami, sharti la kwanza, an ya'dhana Allahu lahu, amruhusu Mwenyezi Mungu mja huyo, fil kalami, katika kule kuzungumza. Kwanza aruhusiwe. Wa an yatakallama, likishakupita sharti hilo la kuruhusiwa, wa an yatakallama, na azungumze. Wa an yakuna ma takallama bihi, na kiwe hicho atakachokizungumza sawaban, kiwe ni kitu cha sawasawa, yasiwe ni maneno ya kupindapinda, maneno ya uongo uongo. Haya ndiyo masharti mawili. Kwanza apewe idhni na Allah ndiyo aseme, na akisema aseme kilichokuwa cha sawasawa. Lianna, kwa sababu dhalika alyawm, siku hiyo, dhalika alyawm, siku hiyo, huwa alhaqu, ndiyo siku ya haki. Mwenyezi Mungu anasema dhalika alyawmul haq, hiyo ndiyo siku ya haki hiyo. Alladhi la yaruju fihi albatil, siku ambayo la yaruju, haitoenea, haitozagaa, fihi, katika siku hiyo, albatil, yani la yantashiru fihi albatil, katika siku ya Kiyama hakuna kuenea batili, wala yanfa'u fihi alkadhib, wala hautomnufaisha mtu siku hiyo uongo, wala yanfa'u fihi alkadhib, wala hautonufaisha katika siku hiyo uongo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika liyawmul haq, hiyo ndiyo siku ya haki. Wa fi dhalika liyawm, na katika siku hiyo, yaqumu ruhu, atasimama yule malaika aliyepewa kwa cheo cha kuitwa arruh, wa huwa Jibrilu alayhi salam, naye ndiye Jibril alayhi salatu wassalam, alladhi huwa afdalul malaika, ambaye yeye ndiye mbora wa malaika wote. Wal malaikatu, atasimama pamoja na malaika wengine aidan vile vile. Yaqumu aljami', watasimama malaika wote saffan, wakiwa wamejipanga kwa safu, khadi'ina lillahi, wamenyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja hivi anaiogopea nafsi yake, itafanywa nini leo nafsi yake. Khadi'ina lillah, wamenyenyekea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yatakallamun illa biidhnihi, hawatozungumza chochote isipokuwa kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa falamma raghaba wa rahaba, angalia vizuri falsafa ya Qur'ani inapomaliza sura hii, Suratul Naba. Anasema shekhe, falamma raghaba wa rahaba, wakati Mwenyezi Mungu sasa ashatutamanisha raghaba, ashatutia hamasa ya kuipata pepo, wa rahaba, na ashatutisha na moto. Pale nyuma pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza inna jahannama kanat mirsada, zile zilikuwa ni aya anatutisha. Kisha alipokuja kuzungumza inna lilmuttaqina mafaza, hizi ni aya za kututamanisha kuipata pepo. Sasa wakati kashazungumza yote mawili, anaifunga sura kwa maneno ya kuzingatia. Sasa iko choice na una uhuru mwanadamu. Falamma raghaba wa rahaba, alipokwisha Mwenyezi Mungu kuwahimiza watu kwa ajili ya kuipata pepo na kuwatisha watu kutokana na adhabu ya moto, wabashara wa andhara, na alipotoa bishara njema na alipoonya wale watakaofanya maovu, qala, alipomaliza kuwaonya watu akasema, faman shaa, basi yule anayetaka miongoni mwenu, uhuru ni wake. Faman shaa, atakayetaka, ittakhadha, atajifanyia, ila rabbihi, kwa Mola wake, maaban, marejeo mazuri. Wewe ushasikia hivi sasa habari za watu waovu na ushasikia habari za watu wema, dhalika liyaumul haq, kisha waambiwa hiyo ndiyo siku ya haki, hakuna masahara. Basi faman shaa, yoyote yule anayetaka katika nyinyi, uhuru ni wake. Sasa fanya upendavyo. Ittakhadha, atajifanyia, ila rabbihi maaba, kwa Mola wake atajifanyia nini? Maaban, marejeo mema. Ai, yani amalan, atajitafutia matendo. Waqaddama sidqin, na waqadama sidqin, na atatanguliza utangulizo uliokuwa mzuri. Yarji'u ilayhi yauma alqiyama, ambapo yeye atarejea kwenye utangulizi huo aliyoutanguliza siku ya Kiyama. Faman shaa attakhadha ila rabbihi maaba, anayetaka ajifanyie kwa Mola wake marejeo mazuri. Marejeo mazuri yani amalan, ni matendo mazuri ambayo wewe siku ya Kiyama utarudi kwenye matendo yako hayo. Wa qadama sidqin, lakini vile vile unyayo mzuri, pahala pazuri, utangulizi mzuri, utangulizi mwema. Yarji'u ilayhi yauma alqiyama, ambapo mja mwenyewe atarudi katika utangulizi huo aliyoutanguliza siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anaifunga sura hii kwa aya ya mwisho, anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tunakuonyeni, andharnakum, tunakutahadharisheni, adhaban qariba, kutokana na adhabu iliyokuwa karibu. Adhabu hiyo iko karibu, wala msifikiri iko mbali, ni kufumba na kufumbua. Liannahu qad azifa muqbila, kwa sababu hiyo adhabu azifa muqbila, tayari imekwisha jiandaa, inakuja. Azifatil azifa, kimekwisha jiandaa, kiyama kinakuja. Liannahu qad azifa muqbila wa kullu ma huwa at, na kila ambacho kinakuja fahuwa qaribun, hicho kipo karibu. Kila ambacho unaambiwa kinakuja, basi hicho kipo karibu. Ndiyo maana anasema inna andharnakum adhaban qariba, hakika sisi tunakuonyeni na adhabu iliyokuwa karibu. Yauma yandhuru almar'u, siku hiyo ataangalia mwanadamu, ma qaddamat yadahu, yale aliyotangulizwa na mikono yake, yani yale aliyoyafanya mwenyewe, ndio makusudio. Yauma yandhuru almar'u, siku atakapoangalia mwanadamu, ma qaddamat yadahu, yale yaliyotanguliza mikono yake mwenyewe, yani ai hadha alladhi yahummuhu wa yafza'u ilayhi, hili ambalo leo duniani ndiyo linamtia hamu na analikimbilia. Hilo jambo ambalo duniani wewe leo una hamu nalo na unalikimbilia ukalifanya kwa bidii, siku ya Kiyama utakuja kuliangalia hivi ulilifanya, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha makusudi, ili usiwe na hoja ya kukataa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai hadha alladhi yahummuhu, hili ambalo linamshughulisha leo duniani, wayafza'u ilaihi, na analikimbilia kila wakati katika matendo yake. Falyanzur Fi hadhihi dar, basi na aangalie mwanadamu katika ulimwengu huu, ma qaddama lidari lakhira, kile ambacho atakitanguliza kwa ajili ya siku ya akhira au kwa ajili ya mji wa akhira. Siku ya Kiyama utakwenda kukiangalia kile kile ambacho umekitenda hapa duniani. Basi na aangalie mwanadamu katika ulimwengu huu wa dunia ni kitu gani ambacho anakitanguliza katika siku ya akhera. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Allah, waltandhur nafsun, na iangalie kila nafsi, ma qaddamat lighad, ni kitu gani inatanguliza kwa ajili ya kesho. Kama unatanguliza pombe utakwenda kuikuta kesho. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoangalia mwanadamu kile kilichotangulizwa na mikono yake mwenyewe. Kama unatanguliza uzinifu utaukuta uzinifu. Kama unatanguliza uchawi utaukuta uchawi. Kama unatanguliza uongo utaukuta uongo. Kama unatanguliza ufitinishaji utaukuta ufitinishaji. Yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadahu, siku atakapoangalia mwanadamu kile kilichotangulizwa na mikono yake, ndipo Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, mcheni Allah, muogopeni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika ana habari kwa matendo yote mnayoyatenda. Al-ayat anasema fa in wajada khairan falyahmadillah, basi yoyote atakayekuta kheri uko siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu akakuta malipo yake ni mazuri, basi na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in wajada ghaira dhalik, na akikuta kinyume na hivyo, ukaenda mbele ya Mola wako ukakuta kinyume na kheri, ukakuta shari tupu imekuzunguka, nasalullah alafiyata wassalama, fala yalumanna illa nafsah, anasema asilaumu isipokuwa nafsi yake. Umefanya mwenyewe ndio leo unayakuta haya hapa. Walihadha, na kwa ajili hiyo, kana alkufaru, walikuwa makafiri, yatamannauna almauta min shiddati alhasrati wannadam, watatamani makafiri kufa kutokana na ukubwa wa hasara na majuto walionayo siku hiyo ya Kiyama. Watu wakisha kuonesha matendo yao pale. Walihadha kana alkufaru, watakuwa makafiri, yatamannauna almauta, wanatamani kufa, min shiddati alhasrati wannadam, kutokana na ukubwa wa majuto walionayo. Nasalullaha taala, tunamuomba Allah mtukufu, an yuafiyana min alkufri washarri kulli, atukinge sisi kutokana na ukafiri na shari zote. Innahu jawadun karim, hakika ye Allah ni mwingi wa kutoa na ni mkarimu. Allah anamaliza kwa kusema wayaqulu lkafiru, siku hiyo watatamani makafiri na watasema ya laitani kuntu turaba, ndiya laiti na mimi ningelikuwa mchanga. Baada ya kuwaona wanyama wale wanavyohukumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, paka alompiga paka mwenzake watahukumiwa wote mbele ya Mwenyezi Mungu. Kisha baada ya kuhukumiwa wanyama wote washahukumiwa hukumu zao, watageuzwa kuwa mchanga, hawatakwenda peponi wala hawatakwenda motoni, watageuzwa kuwa mchanga pale. Makafiri watakapoyaona yale na matendo yao wanayaona, du, kwa matendo haya sisi tunakwenda kwenye kipigo, ndio watatamka maneno haya, yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah. Allah anasema siku hiyo ataangalia mja yale yaliyotangulizwa na mikono yake mwenyewe. Muovu ataangalia maovu yake. Wayaqulu alkafir, na hapo ndipo atakaposema mtu aliyekufuru kumkufuru Mola wake na kuzikufuru neema za Mola wake, ya laitani, ya laiti mimi ninatamani, kuntu turaba, ningelikuwa mchanga tu, kesi ikawa imekwisha. Lakini wapi, hayo ni majuto, yanaitwa majuto mjukuu, ambayo hayana faida yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa ila huna walhamdulillahi rabbil alamin.